Sikilize. Yaani hapa nilipo haya mazingira pia sio salama kabisa. Na ndio maana nimeamua nikutoe kule nikulete hapa. Kiufupi nataka ni sawa eh? Mimi sijui wewe tulikuwa wapi, tulikuwa tunafanya nini sasa hivi sihitaji. Nampenda sana mke wangu. Na isitoshe nimeamua kukutoa kule hata hivi haya mazingira sio salama kabisa. Kiufupi mimi sijawahi kukupenda kabisa hata siku moja. Si unanielewa?
Hivi unajielewa unachoniambia? Unajielewa wewe?
Hivyo umesikia nilichokuelekeza? Haya mazingira pia sio salama. Yaani mimi sijawahi kukupenda. Sijawahi kuwa na hisia na wewe. Nampenda mke wangu, nampenda mke wangu kuliko unaweza kufikiria.
Basi usinifanyie hivyo. Nitaenda wapi mimi sasa? Kumbuka nyumbani nilifukuzwa kwa sababu yako. Leo naona nifukuza, nitaenda wapi?
Yaani haijalishi umefukuzwa na mume wako, unaishi vipi nyumbani, sijui ukoje, una mazingira gani. Mimi kiufupi, mimi na wewe basi. Sijawahi kukupenda paja. Nielewe basi, nielewe.
Nakuomba usinifanyie hivyo. Nakuomba usinifanyie hivyo.
Hivyo
Usinifanyie hivyo bana.
Eh bana, naomba uondoke.
Hivi ni staili gani kwenye mapenzi nahitaji niambie basi, maana kwangu kesi huenda siwezi, pengine niambie basi. Oh. Maana kila siku mimi kwangu vilio, kile nempa moyo wangu anaukanyaga kanyaga, wala hata wauthamini tena, kwa makusudi kusudi ananiacha nizame penzini. Okay, sawa, huenda nilikuwa simridhishi labda, sawa, huenda nilikuwa simfikishi labda, singesema sasa. Ona kuvuja kwa pakacha, unamfurahisha nani sasa? Haoni aibu yote anayofanya naona tu sawa, haoni aibu ataleta moyo.
Ndugu yangu, je wako? Ah, nimefurahi kwanza kuona.
Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana nimekaribia. Haya, wewe nenda kwa mjomba wako.
Ah, anko. Unajua kaka, nilimiss sana anko.
Ah, ndugu yangu Okebe, nimeona ni bora nimrudishe kwako kwa sababu nimemuuliza anataka nimfanyie nini. Yeye amekuwa akiniomba sana sana arudi kuishi na wewe, na mimi nimeona nimlete kwako kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. So mimi nitakuwa nakuja kumwangalia mara kwa mara.
Kiukweli ndugu yangu, mimi nashukuru sana sababu si unajua mimi maisha yangu hapa nyumbani naishi mwenyewe. Kwa hiyo amekuja anko, kila kitu kitakuwa sawa.
Halo, Leticia. Habari za kazi? Mimi swala langu nafikiri nimeshalimaliza na mtuhumiwa wangu nipo naye huku makao makuu, nataka nimfungulie jalada. Vipi wewe huko? Okay, sawa. Umeshamaliza eh? Sawa. Ungehitaji labda tukuongezee nguvu kidogo? Hapana eh? Haya, sawa. Afande Jimson, samahani nakuomba mara moja.
Wewe mwanamke.
Abe.
Kwani uko wapi? Maana unanichanganya mpaka saa hizi. Nimetoka nyumbani haupo na mabegi yako yote ya nguo mimi sijayaona. Nimekuja hapa ambapo huwa tunabadilishana mawazo hapa napo haupo. Mbona nichanganye wewe mwanamke? Uko wapi mpaka saa hizi na muda unazidi kwenda?
Bwana samahani. Okebe, mimi ni kuombe tu kwanza radhi.
Ha. Yaani wewe leo hii unaniita mimi Okebe?
Nisamehe sana Mr. Patrick Okebe, ila swala langu bwana, mimi hapo ni kitu tu ambacho ulikuwa hujui. Mimi nilikuwa kama mpelelezi hapo.
Eh?
Ila naomba unisamehe sana, nilikuwa na jambo langu ni kama afisa upelelezi, ila jambo langu nimeshakamilisha. Hivi sasa hivi ndo niko njiani naenda makao makuu kupeleka mtuhumiwa wangu. Kwa hiyo bwana, licha ya kwamba nilikuwa afisa upelelezi, nilikuwa natamani sana tungeishi wote, ila kwa gugu lako hilo la vitunguu, gugu la umeme, gugu la nyama, kwa kweli nisamehe sana, siwezi nikaishi na wewe.
Sasa kipenzi changu, hata kama yote hayo yanatokea, sasa mambo mengine tunakaa tunayamaliza hayo jamani. Alafu kumbe wewe ulikuwa ni askari, alafu sijui askari mpelelezi sijui, alafu niambie jamani suti. Ndio maana nilikuwa naona muda mwingine unajificha unaongea na simu. Mimi nikajua unaongea na wanaume.
Hapana, nisingeweza kuongea na wanaume nikiwa kwenye ndoa, ila jambo langu lilikuwa ni hilo, na hata kama ulikuwa unaona naongea na simu, nilikuwa kikazi zaidi.
Sasa Beatrice mama, kipenzi cha moyo wangu, unajua mimi nimeshakuzoea, naomba urudi mama.
Ndio.
Ukimeza kazi yako sio kumpeleka mhudumiwa. Kama ulishindwa kunifunga siku zote hizo mama, wewe rudi tu mama, rudi. Mimi nishakuzoea.
Hapana, wanasema asili haiishi. Ina maana wewe ni asili yako ya hivyo hivyo, uchoyo, gugu la hivyo. Kwa kweli mimi sitaweza, nisamehe sana.
Jamani, basi sasa hivi nitakuwa sihesabu nyama, nitakuwa sihesabu vitunguu. Sasa hizi nitakuwa na ukabidhi hela ya matumizi mama ya kutosha. Tusameane tu yaishe, si unajua tena mazoea. Mimi tusameane yaishe mama.
Ah, hiyo hela ya matumizi unayosimama kabisa mlangoni unaanza kudai chenji. Kwa kweli unisamehe sana, sitaweza.
Kwa mamangu ndo aurudi tena.
Sitarudi kwa kweli, siwezi.
Ah, nisamehe basi mama.
Yote kwa yote, nikutakie maisha mema.
Ndio umefikia huko. Haya mamangu.
Haya, uwe na wakati mzuri.
Yaani najiuliza sipati majibu. Hivi ni nani ambaye anafanya haya matukio?
Mimi hapa.
Wewe ni nani?
Mtanifahamu tu, maana muda umefika ndo leo.
Kwani wewe ni nani?
Wewe si Leticia wewe?
Yeah.
Sasa inakuwaje leo unakuja kwa namna hii?
Mbona mnaogopa?
Sisi tulikuwa tunakaa wote ndani humu.
Mimi ni Afande Leticia kutoka makao makuu. Mpo chini ya ulinzi kwa kosa la kumuua Vadia, Obadia na Kaiza. Kwa chochote mtakachokizungumza au kukifanya kitachukuliwa kama ushahidi dhidi yenu mahakamani. Hivi ninavyoongea, maaskari wako hapo nje wanawasubirieni nyinyi. Yes.
Na wewe ndio umenipigia simu?
Yeah, ni mimi.
Na hawa ndio wauaji?
Yeah.
Hapana.
Yaani wewe nilikuamini sana.
Loveness, naomba utulie. Kila kitu tutajua. Mimi na wewe hatufahamu.
Loveness. Acha sheria ichukue mkondo wake. Naomba uache.
Lakini Leticia, kumbuka tumeishi na wewe muda mrefu sana. Na kumbuka mambo mengi tuliyokufanyia. Inakuwaje leo hii unatufanyia mambo kama haya?
Kumbuka Leti, tumetoka wapi na sisi na wewe? Kumbuka Leti.
Bila kupoteza muda, maaskari wanaosubiri hapo nje.
Ah, waende tu, waende tu. Hapana.
Loveness.
Hapana, waende, siwezi kuwasamea hao, waende.
Na kama mna mwanasheria wenu mnaweza mkamtumia.
Sasa tunaomba, sisi tumekuelewa. Tunaomba tutakuja sisi wenyewe. Tuna usafiri wetu, tutakuja sisi wenyewe kuripoti.
Unaipangia sheria? Hmm? Askari!
You know I need you all the time, I'm a sunshine. Afadhali nimekupata, sasa niogope vipi kukutangaza kila kona? Maadui marafiki wajue kwako nimezama, vile kila kitu nampatia, I get everything from you. Kila ukinigusa zinapanda, mi binadamu so statue, nikisema nakupenda na maanisha, so chizi chizi kwa akili zangu timamu, yeah. Nasema nakupenda, mie sijalazimishwa na mtu. Nasema nakupenda, hata iwe hadharani. Nasema nakupenda. Oh, love me, love me, love me. Baby, love me, love me, love me. See my baby, love me, love me, love me. Baby, wewe. Ooh, baby, baby, where you drive me crazy. Honey, honey, nakupenda wewe tu. Hivi ulivyo cute baby, haujui jui. Vile ulivyo lai lai, una shine shine, you the blow my mind. Oh, I feel utamu wa sukari baridi kumbate basi, kila ukinigusa zinapanda, mi binadamu so statue, nikisema nakupenda na maanisha, so chizi chizi kwa akili zangu timamu, yeah. Nasema nakupenda, mie sijalazimishwa na mtu. Nasema nakupenda, hata iwe hadharani. Nasema nakupenda. Oh, love me, love me, love me. Baby, love me, love me, love me. See my baby, love me, love me, love me. Baby, wewe. Oh, love me, love me, love me. Baby, love me, love me, love me. See my baby, love me, love me, love me. Baby, wewe. Oh, love me, love me. Yeah.
Ah, ngoja. Rudi nyuma familia. Rudianzia nyuma hapo. Hapo nyuma kidogo. Nyuma nyuma kidogo utachunia black hapa, parudi nyuma.
Naitwa
Hapo hicho kitambulisho usikionyeshe sana huku, kionyeshe
Mimi na kizumu hivi na kisoma. Twende. Umeelewa?
Ya nawalaumu sana mimi. Yaani mimi yani kwa kweli yani
Sasa kuna mambo mengine kama hivi lazima yanaongezeka.
Vichwa hivi vina maisha mengi. Shida, ndoa ziko humu. Yaani nikwambie kichwa hiki nikikupa unatupa. Haki ya baba, yani haki ya yani vitu viko humu kichwani. Yani mimi kwa kweli, yani kwa kweli mimi huwa shuleni nilikuwa yani mtu wa kwanza pili. Lakini sasa hivi ukiniambia hivi niweke vitu yani kuna muda
Eti msije mkarudia kabisa.
Unaelewa malalamiko?
Yani msije mkarudia kosa kama hili. Nakuwa msumbufu.
Afande Leticia kutoka ofisi ya
Afande Leticia kutoka Unaona sasa?
Makao makuu.
Afande Leticia kutoka makao makuu.
Mbona kidogo tu.
Ongea kwanza hiyo, alafu kitengo tutakata tuongee. Ongea kwanza hiyo.
Ngoja niirembe sasa. Mimi ni Afande Leticia kutoka makao makuu.
Nyama. Tunaondoka.
Mimi ni Afande Leticia kutoka makao makuu. Kuanzia sasa mpo chini ya ulinzi.
Nianze
Kitachukuliwa
kama ushahidi
dhidi yenu mahakamani.
Dhidi yenu mahakamani.
Wewe kuwa makini, kuwa makini.
Sasa kama sio wewe. Kwani amefanya nani? Sasa ni mkichoka ndo
Kuwa makini bwana.
Wewe mpaka akupigie na
Sio mimi.
Sio wewe ndio uliopiga makofi.
Oh, tunaondoka.
Familia.
Anza pale kwenye mauaji.
Kazi ya Vadia, kazi ya Simama bwana.
Ah, bwana unazingua bwana wewe. Wewe hujui Kaiza bwana. Hujui Kaiza.
Vadia, ulimi hauna mfupa na mfupa hauna ulimi. Hebu twende kazi. Mpo chini ya ulinzi kwa kosa la
Ah, ngoja. Rudi nyuma familia. Rudianzia nyuma hapo. Hapo nyuma kidogo. Nyuma kidogo utachunia black hapa parudi nyuma. Mbona mcheki? Hata kama mnaongea kiuongo baby. Safi. Sivyo. Mpaka nafundisha yanakimbia tena nayasogelea naenda kule. Huku nyinyi yani mnapandisha huku ila kwa story taratibu mnajiachia. Jamaa anaogopa kujibusu, anaficha sura. Ndio, unaenda wapi sasa?
Mama pia.
Ah, hapo hapo. Afande Jameson nakuomba kwanza.
Shusha kidogo chetu.
Hapo. Action.
Afande Jameson. Samahani nakuomba mara moja.
Legeza.
Hivyo
Kazi sana.
Legeza sawa.
Hivyo hivyo. Haya, mwekee kiti. Mwekee kiti.
Weka kwangu bwana toka. Samehe plan. Naomba nisamehe bwana. Kila siku njoo bado sitakupatia. Hivi kila siku kila welcome. Njoo. Njoo. I'm sorry. Kila siku mimi naongea na nyota rangi. Mnakuja mnaniambia mke wangu. Toka! Toka!